Tukiangalia dawa za asili kwa kawaida, dawa za asili, virutubisho na chakula pia kama kimeandaliwa kwa usahihi, ni vitu vinavyofanya kazi kupitia mwili wako. Yaani kwa kawaida binadamu anapougua tunautibu ugonjwa moja kwa moja, lakini kama unatibu kwa dawa za asili, dawa za asili pamoja na kuutibu ule ugonjwa zinajenga kinga yako ya mwili, zinaupa mwili wako nguvu, afya na kurekebisha mifumo ya mwili. Ndio utagundua kama unapewa dawa za asili zilizo sahihi kutokana na changamoto ulionayo, utaanza kupata usingizi kama ulikuwa upate usingizi. Utaanza kusikia mifumo ya mwili ina relax, yani maumivu kama ulikuwa na inflammation inapungua, kwa sababu kitu cha kwanza dawa za asili zinachofanya ni kurekebisha mapungufu yaliyoko katika mwili wako na kuupa mwili nguvu. Mwili wenyewe ndio unaamua kuondoa ile changamoto inayokusumbua. Yeah, ni nafasi nzuri sana ya kujifunza kuelewa dawa za asili. Hii itakufanya uwe kwenye nafasi nzuri ya kufanya maamuzi wakati wa kutafuta matibabu.